Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, wakiweza kutamba na kuweza kujivunia kile ambacho walichoweza kukipata, makombe matatu wakiondoka pasipo na kuweza kufungwa, yani kwenye mashindano yao ambao walikuwa wakiweza kushiriki hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiendelea na msimu huu mpya pia wameanza shughuli hivyo hivyo kwa kuweza kushinda michezo yote na kuweza kupata sare, lakini hawajapoteza kwa kuangusha alama tatu wakiwa unbeaten, bado wanaelekea. Sasa unafahamu kwamba mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Young African, unafahamu sasa hivi wanakuambia kwamba iwe jua iwe mvua, kuelekea makundi kwao ni kugusa tu, lazima waweze kutoboa. Hiyo ni slogan ambayo klabu ya Young African imeweza kuianzisha, iwe jua iwe mvua, wenyewe makundi watasonga. Sasa waliweza kumpiga Zaran nje ndani goli 9, hatimaye wameweza kukutana dhidi ya Mwamba Al Hilal ya kule Sudan. Kwa hiyo mchezo unasubiria kuweza kupigwa ili kuweza kupata majibu muhafaka ya nani naelekea makundi. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuna nyota ndani ya kikosi cha klabu ya Young African wamekuwa kidogo hawana wakati mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na kocha Nabi msimu uliopita aliweza kutoa msamaha kwa wachezaji ambao hawakuonesha kiwango kizuri kwa msimu uliopita, akauomba uongozi wa klabu ya Young African uweze kuwavumilia, akiamini kwamba msimu huu wataweza kujirekebisha na kuweza kurudi kwenye mstari wawe kwenye kiwango chao bora. Sasa alisema kwamba dirisha dogo la usajili litakapoweza kufunguliwa pale ndipo kuna nyota ambao wanaweza wakaondoka ndani ya kikosi hicho kutokana na majibu ya matokeo ya katikati mwa msimu huu, kuanzia pale dirisha la usajili lilipoweza kufungwa mpaka dirisha dogo litakapoweza kufunguliwa pale mwezi wa 12 ya mwaka huu. Sasa kuna nyota ambao wadaiwa kwamba huenda mlango wa kutokea ukawa huko wazi kabisa kutokana na kile ambacho uwanjani wamekuwa mchango wao kidogo ni tofauti na ambavyo watu walitarajia. Wa kwanza kabisa unafahamu kuhusiana na beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain, amekuwa na wakati sio mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Amekuwa na kitendo ambacho mashabiki wenyewe wanakuambia kwamba amekuwa kama Magwaya. Unaona bana, yani kwamba anacheza chini ya kiwango tofauti na misimu mingine iliyopita aliyokuwa katika ubora wake. Wanajiuliza nini kimemkuta Bakari Nondo Mwamnyeto, mbona mashavu ambayo wanayapata Yanga ni makubwa sana, alafu inakuwaje anacheza katika chini ya kiwango? Kwa hiyo Mwamnyeto unaambiwa kwamba kutikavu na pia ameweza kulikalia. Mtu mwingine unaambiwa ni Elitieli Makambo. Makambo unafahamu kwamba kidogo amekuwa na wakati ambao tunaweza kusema ni mgumu kwa sababu Fiston Kalala Mayele pale amekuwa na nyakati nzuri na amekuwa akiweza kupewa nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha kwanza kuliko bwana Makambo. Kwa hiyo Makambo kiwango kina kama kinashuka kwa sababu ya kuweza Pata mechi nyingi za kuweza kucheza huku. Mtu mwingine unazungumzia Lomalisa Mutambala, huyu ni beki namba 3. Kiwango ambacho beki huyo amekionyesha, watu wameanza kuweka maswali wakiweza kujiuliza hiki ndio ambacho tunakihitaji. Sasa ni bora wangeweza kumpa namba Shomari Kibwana akakaa namba 3 kuliko beki Lomalisa Mutambala ambaye ameonekana bado nyakati zimekuwa ni ngumu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa na amecheza chini ya kiwango chake. Mtu mwingine unazungumzia watu kama kina Yacouba Songne, wenyewe pia unaambia kwamba huenda dirisha dogo likawa ndio sasa ni moja moja bye bye, kutokana na yale majeraha yake ameshaweza kupona, na Yanga kwa kasi hii ambayo wanahitaji hawataweza kuhitaji mchezaji kama Yacouba Songne. Mtu mwingine ambaye amekalia kuti kavu ni golikipa Eliki Johora, pamoja na mtu kama Lazarus Kambole ambaye ametolewa kwa mkopo kuelekea kule Uganda.